Sana bwana katika kipindi chetu hiki.
Asante asante.
Habari za jioni bwana.
Tunamshukuru Mungu.
Kwema.
Kwema kwema kabisa.
Ndiyo, karibu katika kipindi hiki cha maisha ya wageni ndani ya nchi ya South Africa, baada ya hivi vipindi vya haya matatizo ambayo tumepitia emo ya machi na vurugu, kulingana na hali jinsi unavyoiona, ndugu yangu wewe, hizi changamoto unazionaje kwa kifupi?
Changamoto yaani ni kiufupi, katika hii changamoto, yaani hapa ni kuomba kwanza serikali iweke mguu,
Ndio, ndio, ndio,
yaani iweke nguvu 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 kupitia raia wake,
ndio, ndio,
kwa maana ukija kuangalia raia, yaani ni sasa kama vile raia amekuwa na nguvu kushinda serikali.
ya
Unaona, unakutana hata katika kazi zetu si wenyewe tunashindwa hata ile, yaani unashindwa ile kujiamini katika kazi, kwa kuwa kama vile raia yeye ameshakuwa na nguvu kushinda polisi,
ndio, na polisi kushinda serikali.
kushinda serikali.
Ndio, unakuja unanitisha kwa sababu naona hata sura yako hutaki kuonyesha, una hofu sana. Kipi unachokiogopa ndugu yangu?
Kwa kuvaa hivi la, tunajua tena katika utafutaji wetu wa riziki, si tunatumikiaga sehemu mbalimbali huko kwa wao wenye nchi, unaona.
Ndio, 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 ndio,
Sana kipindi unapotumika kule unakuwaga kwanza, cha kwanza unapokuwa naenda kutumika, siongeagi mara nyingi sana katika kazi yangu, unaona.
ndio, ndio, ndio,
Napokutana nao mara nyingi wanajua ni wa kwao, unaona, kwa kuwa nakuwa niko mle mle malokshini, unaona ya.
ndio, yaani vijijini.
Sasa kuvaa kwangu hivi sitaki nionekane katika video hii inapotoka, sura yangu ionekane, na wakati tena kule mimi napendaga kuwaingia mo sana, na watafuta nasema ah, mbona huyu kila siku kuna video ne tulimuonaga naongea katika ile lugha wakimbizi, ikaja kwa katika hatari.
Ndio, ndio. Pole sana, unaonekana kabisa kwamba haya matatizo ni makubwa kiasi kwamba watu ambao unafanya nao kazi, na kwa sababu wewe unaonekana una miaka mingi hapa, kwamba unajua lugha na unafanya nao kazi, hawagundui kama wewe ni mgeni. Kwa kifupi, hawagundui kwamba wewe ni mgeni.
Ah, bado so bado hawajagundua ya.
Ndio, ndio. Sasa kuna matatizo haya ambayo yapo katika hii nchi ambayo imesababisha watu wengi wamepotelewa na kazi, na wanasema kwamba hawa wananchi wanaonekana kwamba wana nguvu kuzidi serikali. Wao unaona mwisho wa hili tatizo hadi wananchi wageni wapate amani, serikali inatakiwa ifanye nini kwa mtazamo wako?
Unaona kuikaa kimya kupitia serikali, yani serikali unapoona imekaa kimya, sio kusema wenyewe ni wajinga, ili jambo wanalifuatilia.
Ndio,
Na ukija kuangalia cha kwanza, wale wakubwa wakubwa wote walioanzisha hii vurugu wote kama vile hawapo, unaona, pambakia wale wa chini chini, wale ndio wakingaliki wanafanya inawasumbua raia.
ndio, ndio,
Ila ukija sasa kuongelea kuhusu raia na serikali, changamoto yenyewe serikali inapata sasa, naweza nikaongelea chama tawala.
ndio.
Unaona, chama tawala hakiwezi katia nguvu sana kwa kukingia kifua nani wa wakimbizi, unaona, na wakati na wenyewe wako wanategemea nini vote
Wageni, ndio, yaani wanakaribia kuingia katika vipindi vya uchaguzi.
ya.
Ndio,
Sasa katika karibia hicho kipindi sasa, unakutana ile serikali na chama tawala kinapata ugumu fulani sana kupitia nini wakimbizi kusema wakiingia kifua.
ndio,
Sio kusema hivi tu wengine wanavifurahia katika serikali, hapana, bali sasa hawa wote hawa hivi vingine hivi vyama hivi wanafanya, yani wanaweka nguvu ili watu wafanye nini, wachukie kile chama tawala iti katika nani ma vote katika uchaguzi kiweze kufanya nini, kuanguka.
ndio, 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 ndio. Samahani, kuna swali ambalo nitaka nikuuliza kwa sababu wewe umetuambia kwamba unaishi huku mtaani, unafanya kazi na wananchi, na baadhi ya wananchi ambao mnafanya nao kazi hawafahamu kwamba wewe ni mgeni ndani ya nchi. Katika mazungumzo yako unaozungumza nao, ni kweli wote wanawachukia wageni au kuna baadhi ambao wanawapenda wageni, wanajaribu kuwatetea wageni? Hawapo watu wananchi wa hii nchi ambao wanatetea wageni?
Kupitia ile swali, wengi wapo, wengi walifurahia.
Ila wanajionyesha. Kwa nini wao hawawezi kufanya maandamano ya kusema kwamba hao wageni ni weusi wenzetu, ndugu zetu weusi, na kipindi cha vita ya ukombozi, kutetea nchi yetu ya South Africa tupate uhuru, walitusaidia tuwa protect na sisi?
Unaona, naweza nikasema kupitia hii nchi, cha kwanza wanaishi kwa kuogopana,
Ndio,
wanaishi kwa kuogopana.
kwa kuogopana. Na kipi kinachofanya waogopane hawa watu?
Sasa unaona, si unajua tena eneo zao mauaji. Kuna mtu mwenyewe anaweza bwana, huyu ni mkimbizi, acha mimi nimkingie kifua mkimbizi, yaani nimwambie bwana, huyo aweza akaenda fasi, huyu ni mtu wangu mimi, yupo naye, yupo katika eneo langu, anatumikia hapa.
Ndio,
Unaona, ite kusema mkingie kifua, yaani ile kukinga kwake kifua inaweza kumsababishia kupoteza maisha.
ndio,
Ndio maana unaona wengine wanaongelea chini chini, awe furahii, ila sasa unaona hawezi wakachomoa kichwa aende akaliongelea zarani.
ndio, ndio, ndio. Kuna swali lingine ambalo mimi nataka nikuulize. Ni kweli wakimbizi waliokuwa wengi wamepoteza kazi, maeneo yao ya kazi yamechukuliwa, wengine kazi zimefungwa kabisa, wengine vitu vyao viliibiwa vyote, haswa kama wakimbizi ambao wana mashopu. Je, vipi wananchi wa ndani ya hii nchi wameathirika kwa kiasi gani katika haya matatizo? Kuna wananchi wa hii nchi ambao wameathirika kulingana na haya matatizo?
Kupitia matatizo sasa mi napoenda nazungurukia katika mihangaiko yangu,
Ndio.
hao wanasumbuka, wanahangaika.
Kitu gani kinachofanya wahangaike wao?
Unaona, ukija kuangalia katika shopu nyingi za wakimbizi zenye walikuwa nazo katika nyuma ya mji vijijini huko, unaona zile shopu zilifungwa.
Ndio, vijijini huko. Ndio, ndio,
Sasa kufungwa kwa zile shopu, unakutana mtu kwa na shida ya kitu. Kwanza hivi mkate huku ni 20, ila
ndio. 20 19 unadhani?
kule mavijijini, kule mavijijini mdokshini, mkate huko kwenye randi 27
Ndio. Yaani hiyo moja ni athari hiyo.
kubwa, umefika mgapi?
Ndio.
27.
27.
Unaona, kwa maana kuna wakati unapita unasikia wanalia, mliwafukuzia nini? Unaona kama gisi vitu unasumbuka. Unaona, unakutana wanaenda sehemu kutafuta nani mkate, unakutana shopu ilifungwa.
Ndio, ndio, ndio.
Wanasema hapa bwana, huyu mtu angekuwepo hapa hivi tungekuwa tumeshapata usaidizi wa kitu fulani.
Kwa kifupi, wageni, kuna baadhi ya wageni ambao walikuwa wamerahisisha maisha kuwa mepesi kwa wananchi, haswa wale wanaoishi vijijini, kwa sababu mashopo ya makubwa makubwa yapo mijini.
Ya sana tena sana.
Vipi, hakuna wageni ambao walikuwa wanaishi katika vijiji huko ambao walikuwa wamepanga nyumba, wale ambao walikuwa wamewapangisha, labda mtu ana vyumba vitano, vyumba sita, na vyumba vyote hivi ambavyo vinakaa pia wageni na wametimuliwa hao wote, wao wanajisikiaje na wanahisi wamepoteza au na wao walisapoti hao wageni waondoke katika nyumba zao?
So sio asilimia kwenye 100, asilimia kama vile 95
Ndio,
wengi wao kufurahia, kwa maana walikuwa wanafanya nini? Wanaingiza kupitia wakimbizi waliopanga katika zile nyumba zao.
ndio,
Sasa unakutana yule mkimbizi anapotoka, kama vile yupo na vyumba 10, wale wote vyumba 10 ni wakimbizi.
ndio, ndio,
Haya, wametoka, nani atarudia ile sehemu? Na ile kwa shategemea mwisho wa mwezi anapata ile nani kidogo kwa kupitia wakimbizi.
ndio, ndio.
Sasa unakutana na mgharimu tena, ilifo tena aanze kutafuta tena watu wenye nchi wapya pole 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 pole, sema yani itamgharimu chukua hata tena mingine miezi mitatu, sema apate tena wale watu 10.
Wapangaji wapya hivi. Ndugu yangu, haoni kama kuna watu wengine ambao walikuwa wanaingia katika hii march to march kwamba wageni wote tuwafukuze tuwatimue, wengine labda walikuwa wana wivu?
Huyo ni wivu. Kuna wivu, yani kuna wengine naweza kusema ni ujinga. Kuna wengine unaweza kumfuata unamwambia, sasa wewe kwa nini unataka mkimbizi aende, amekukosea nini?
Ndio,
Anakwambia hamna chenye amenikosea, aende tu.
yaani hana reason, hana sababu, hatoi sababu yoyote ile,
Yaani hana sababu yoyote, hana sababu yoyote, anakwambia tu aende. Wengine atakwambia bwana, mimi niko nasikia, kwa maana hawa ni watu wenye kupenda mkumbo.
wanafuata mkumbo yani.
Ya akiona wengine, yani hapa ni mtu ukisema twende, na wengine wanamsikia twende, wanapokezana turudi, na wengine turudieni. Unaona,
Ndio, nimekusikia. Samahani.